God loves you so much. He knows you are here. He knows you are here. Anajua uko hapa na anatengeneza kitu kizuri kwa sababu yako today. Sema, Bwana Yesu, usinipite leo. Unapozuru usinipite. Amen. Tunataka kusoma kidogo, tusome kidogo ndio tuongeze maarifa. Ibada ile mzuri kabisa ni ya masomo, teachings. Amen. Ukitaka kujua kama wewe ni Mkristo unaenda mbali, ni Mkristo ule anapenda teachings, mafundisho, mafundisho, teachings. Kuna shida na Mungu kutuamini sisi. Kuna nini shida? Mungu kutuamini sisi. God has a problem in trusting us. What do I mean? After tumeokoka, tunafaa kutembea safari na Mungu. Tufike mahali Mungu anaweza kuangalia hivi akakuamini, akakutrust, akafanya evaluation ya maisha yako, everything about you, na come to conclusion that he can trust you. The question is, can God trust me today? Can I be trusted? Je, Mungu anaweza kuniamini leo? Naweza kuaminika na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tutafanyaje? Because kitu kimoja kinafanya Mungu asituamini ni Ukristo ambao unayumba yumba. Siku za leo kuokoka or giving your life to Jesus can be any time, wakati wote. But the problem we have today is backsliding also is too high. Unaokoka, unasimama kidogo, unakuwa discouraged, unawacha, unarudi nyuma. So hiyo epileptic move with God inafanya Mungu asituamini. Because Mungu anauliza swali, je, huyu ambaye anayumba yumba hivi nikimwamini leo na nimtrust na vitu fulani nitakuwa nimepoteza. Bwana asifiwe. So there's a problem with God trusting us. Anytime Mungu atakuwa na shida ya kukuamini, ujue hata baraka za Mungu kupata ni shida. Because maandiko inasema until the time unakomaa, unakuwa mature, ndio utapewa your blessing. Who is a mature person? Mature person ni ule anafanya kitu kinaitangwa constant, continuous, all the time relationship with Jesus. Constant. The issue of being constant. Constant means leo, kesho, kesho ingine, wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao. Yani haurudi nyuma, unafanya kusonga juu. It will make God to trust you. Bwana asifiwe. So, kukiwa na hiyo misukosuko ya wokovu na mwanadamu Kawaida ya Mkristo akiokoka, kuna vitu anataka tu, anatafuta kwa Mungu. For example, anasema anataka rest. Rest ni kupumzika. Hebrews chapter 4 verse 3. Waebrania 4:3. Wale wamemwamini wameingia rest. So wengi wanataka kupumzika. Hapo utaandika me, me. Hapo utaandika God. Wengi wanataka rest, kupumzika. Wengi wanataka provision, Mungu aprovide. Amen. Breakthroughs. Nataka breakthrough. Nataka kupumzika. Contentment. Wanataka kutosheka. Contentment. Kutosheka. Wengi wanataka kutosheka. Wakristo. Hapo ndipo tuko. We want all this. After tumemjua Mungu, tunataka rest in Christ. Rest ni nini? Whereby kila kitu itakuwa sawa. Roho zetu zipumzike zikiwa na amani. Rest means presence of peace. Peace. Because peace brings rest. When your heart is at peace, then you are at rest. Wengi wanataka hiyo. We have so much demands ambazo tunamwekea Mungu. Lakini shida ya Mungu kutupatia haya yote ni trust. Can God trust me? Na rest, because wengine wetu tukipewa rest ndio tunaanza kutoka kwa Mungu, tunaanza kuabudu ile rest, ama tunatumia that rest to entertain compromise or sin. So Mungu anaangalia anasema, huyu nikimpatia rest, no, atapotea. So anaachilia, ana allow this to come, this to come, sometimes sickness, sometimes pain, sometimes lack, sometimes you are hated by your neighbors. Not because we ni mbaya ama Mungu hajui, no. Mungu anajaribu kubuild trust na wewe. Bwana asifiwe. Because akipata trust yetu, that means anaweza tupea destiny. He can use us, use me. Okay? God can give us the destiny or use us after ako sure we can be trusted. Praise the name of Jesus. Can I hear amen? Can God trust you? So now, what are we going to do? What are we going to do? Haya yote tunataka ni kweli, ni vizuri. Tunataka rest, provision, breakthrough, contentment. All that we want. Na mengi ambayo unaweza kuandika pale. But God's problem, shida ya Mungu si kwamba hataki kutupea, lakini he cannot trust us. Trust means what? Hatuwezi kuaminika. Kwa njia gani? Jinsi tutakavyotumia hii pumziko, provision, breakthrough, contentment, hatuwezi kuaminika jinsi tutakavyoitumia. So Mungu ako na tashwishi akikupatia that, ana doubt. Either unaweza backslide ama ukamwacha, ama hiyo kitu ikakumaliza, ikakuua. So Mungu ana trust. So that tunaweza toka kwa all this problem. Because kila mtu ako hapo. Unataka hii lakini haikuji. Unangojea lakini haipatikani. What are we going to do? I have an answer to that question. The best thing to build God's trust on us is to start working on good relationship with God. Bwana asifiwe. Hata wewe ukikaa na mtu vizuri, relationship vizuri, itafika mahali anakuamini, anaweza kuachia funguo ya nyumba akaenda safari, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu amekaa na wewe, ameona uhusiano wako na yeye unafanya vizuri, hiyo umebuild hiyo relationship vizuri, so anaanza kukuamini. The same same with God. Ndio Mungu aweze kutuamini, trust us, we must then work on our relationship with him, because our relationship with God is what will tell him whether we can be trusted or not. How we manage our relationship with God. Sema nyuma yangu, how we manage our relationship with Jesus will determine whether God will trust us for blessings. Simpe Yesu makofi mazuri. So what are we going to do? The answer lies in build strong, deep relationship. With who? God. If you want God to trust you, because nilikuambia kuna baraka zingine ambazo sisi kama Wakristo tunataka na tunataka kuzichukua kupitia kuomba ama kwenda kanisa, haitawezekana. There are some blessings you will not receive by praying. I know prayer is a key, but there are some blessings prayer will not give you. Going to church will not give you. Being associated to men and servants of God or whoever cannot give you. But the only thing that will give it to you is how you manage your relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So sasa anza kutafuta vile mtakaa na Mungu, both in public and in private. Both in public and private. Anza kujua vile utakaa na Mungu katika wingi wa watu na katika wakati wa siri peke yako. How will you manage your relationship? Utatunza aje uhusiano wako na Mungu? Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Mtoto wa Mungu, nisikilize vizuri. Miaka inaenda na siku zinasonga. Kuna baraka zingine hautapata kwa kuomba. Mark my word. Some level of blessings ambazo tunataka, rest, contentment, this and that and that and that, continuous. Because maombi si mbaya. Look here. Look here. Maombi si mbaya. But what you receive through prayer, kwa kuomba, you can only maintain it by living life of prayer. Kile utapokea kwa kuomba, unaweza kimaintain kwa kuishi maisha ya maombi. Na sometimes baraka zenye tunapokea, sometimes baraka ambazo tunapokea kwa kuitisha Mungu zinakuanga za muda mchache, a short time. Lakini baraka ambazo Mungu atakupea kwa sababu umekuwa trusted kwa relationship na yeye, I'm telling you, such blessings forever and ever.
Such blessings forever and ever. Prayer is good. Give me, Lord. Give me this. Give me some of the answer to prayer. Maybe short term, limited, or a short while. Because hujapokea hiyo kwa sababu ya uhusiano unaweka na Mungu. Umepokea kwa sababu umeitisha. So Mungu bado akona ile doubt ya trust. What about wakati ule hauombi? What will happen? Now, ndakupatia kwa sababu unaomba. What about after prayer? What will happen? So God still have as issue of trust. Lakini pale Mungu anajua whether ni maombi ama si maombi, maisha unayoishi, uhusiano wako na yeye, in public, in private, you are okay. He will give you blessings because he knows the relationship you keep with him will maintain that blessing. Sitaki uwe mtu wa kupokea baraka only kwa sababu unaomba. Nataka ugrow to another level whereby you can receive blessings without praying. Meaning, your relationship with God is asking God to bless you, even without you praying. If I'm talking, amen? So how can we build this relationship very fast? Twende kwa haraka. Tutajenga aje uhusiano huu mzito na Mungu? Because I've come to realize, kile tutakimbia kwa Mungu tumuitishe, Baba nipatie, tutakitunza tu tukikiweka kwa maombi every day. Blood of Jesus. Father, thank you. Your protection, your mercy. Praying. You stop prayer, it may disappear. But what you receive because of good, strong, and deep relationship with God, this may go for eternity. Eternity. You pray once, you don't need to pray again. The relationship will work it out. If I'm talking to you, amen. Bwana asifiwe. So tutajenga namna gani uhusiano ulio mwema ndio tupate trust ya Mungu? Number one, ya kwanza kujenga uhusiano ambao utaweza kumwambia Mungu, huyu mtu ni wako. It is to make a non-return or no return decision to follow Jesus. Make no return. Make no return decision to follow Jesus. Jesus, of course, in capital letters. Kule kuweka uamuzi ambao ninaweka, hakuna siku ingine nitaweka uamuzi. Niliweka uamuzi once and for all. Nikasema aje, maisha ya dhambi hapana, maisha ya Yesu ndio. Once and for all. Because kuna watu wanakuja kwa Yesu wakiwa bado hajaamua vizuri. So kesho anaweza ona otherwise, mind ika change. But kuna mtu anasema for me, kama Joshua 24, for me and my house, we will live for Jesus. Kuna mtu pale John chapter 9 verse 25 on the screen, John 9:25. Napenda vile alisema in the book of John 9:25. Give us on the screen. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to No turning back. No turning. Verse 25 inasema, John chapter 9 verse 25. He answered and said, whether is a sinner or not, I don't want to know. I don't know. One thing. Mtu aseme one thing. Sema one thing. Napenda hiyo mstari. Anasema kitu kimoja. Kumaanisha yeye ashaamua. Na kile amejua hakuna turning back. One thing on the screen. One thing I know, that I was blind, but now I see. In short, anasema kitu kimoja najua, huyu mtu ni mponyaji, ni Mesaya, ni Yesu mwana wa Mungu. Na ndio naona walipoanza kumchallenge, aliwageukia akaanza kuwauliza maswali magumu mpaka wakamtoroka. Because the gentleman say one thing, one way, one life, the way of Jesus, the Son of God. Njia moja, because anasema yeye ndiye njia, yeye ndiye uzima. One way, one life, truth, Jesus Christ. Ukitaka kutengeneza uhusiano dhabiti na Mungu, make sure uamuzi wako wa kuokoka ni solid. Yaani ulimake uamuzi once, hauhitaji mtu kukuuliza umeokoka ama hujaokoka. No, huko tulitoa kitambo sana. Tulicancel maneno ya shetani, sasa ni maneno ya Mungu. Na hakuna mahali mnapigana na shetani ati nionje hii ama nipite hapa. No, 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 no. Such cannot be your conversation, whether in mind or in the spirit. Because you made your decision once. Lakini wale watu tuna make decision every day. Unaokoka leo, kesho mbu, umeshaanguka tena, ume backslide, umefunjika moyo. So unahitaji tena ku make decision again. Watu kama hao ita take long sana Mungu kukuamini, kukutrust. Because ako na doubt kwamba tukitembea tu mwaka 2 anaweza anguka tena. Hebu tumpe muda kwanza. Inaweza kuwa 10 years to come. Tutajenga aje trust na Mungu? Tutajenga aje uhusiano deep, strong, so that God can trust us? Make sure your decision to follow Jesus, one way, one thing, no turning back. Hakuna question in mind ati naweza kuonja ile na ile inakaa mzuri ama kuentertain mafikira mabaya, even a single second. Because what does not qualify for meditation does not qualify for our mouth and our mind. Say after me, what does not qualify for meditation does not qualify for my mouth and my mind. Yani kile kisichoweza kubalika meditation kwa spirit pia akikubaliki kuongewa ama kufikiriwa. You made your decision once. Jamaa alisema one thing I know. In short anawaambia njia moja nishaamua mimi. Huyu ni Yesu, huyu ni mponyaji, tamfuata yeye. Na siamui leo, niamue tena kesho. No, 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 no. Whatever come my way, whether kuzuri, kubaya, nisha make uamuzi. Whether niko na furaha, whether niko na uchungu, whether niko mgonjwa, nishatengeneza uamuzi wangu na sirudi nyuma tena. Bwana asifiwe. Angalia mitume hao waliotutangulia, the apostles. Ukisoma the book of Acts of the Apostles, kama si uamuzi huu walioweka, one, no return. Look at vile waliteseka. Lakini kwa sababu walikuwa wameweka uamuzi, akasema hata kufa Ni baraka. Even to die is gain. Unafika hiyo kiwango unasema hata kufa si shida, mradi nikufe katika Kristo. I have made my decision. I know where I'm going. Heaven is my home. I know some of us, you don't like talking about death because you're not sure if today were your last day, where will you go? You're not sure. You're not sure. So if issues of return to heaven come, hey, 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 no, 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 no. Let's not talk about that. But those who have made their decision once, whether today is their last day or not, they are happy. Let the will of God be done. They have already made their decision. They know where they are going. Heaven is their home. Bwana asifiwe. In fact, let me tell you character ya mtu ambaye ameingia kwa uhusiano zaidi na Mungu ndani. Maisha ya dunia hii kwao ni second option. Ye ukimuuliza vizuri, anapenda huko juu. Hallelujah. Anapenda wapi? Huko juu mbinguni. Maisha ya hapa ni second option. Because anajua hapa yeye ni mpita njia. Mpita njia, it means mahali njia unatumia unaelekea nyumbani. So you cannot be comfortable outside home. But this is not for all of us. This is for those who've made their decision once and they know heaven is their home. It's better, Paul say, better there than here. Uamuzi walioweka mitume uliwasaidia because that decision iliwafanya even after kuteswa, hakuna mmoja wao alimkana Yesu. Wote walisema the will of God be done. Kama nikufa, wacha nikufe. Niliamua once na kifo hakitanitenganisha na Mungu. In the book of Romans inasema hivi. What shall separate us with Jesus? Is it death? Is it sickness? Is it persecution? No. I have made my decision once, no turning back. So ukiwa na uamuzi kama ule, utarealize relationship yako na Mungu is very strong. Na for that reason, Mungu atakutrust na anaweza kupatia treasures za mbinguni, anaweza akakubariki na anaweza akakutumia kama chombo chake. God cannot use you unless first he tests your trust. Naomba Mungu, ukijaribiwa, imani yako isimame, uamuzi wako usimame, njia yako isimame. Bwana asifiwe. Like Stephen in book of Acts of the Apostle 7 verse 56. Stephen anagongwa na mawe. Na wakiexpect Stephen amkane Yesu, anagongwa na mawe kama mwizi, mob justice. Maandiko nasema nini? Akainua macho juu, akasema naona mbingu imefunguka na Yesu mwana wa Mungu. Hey. Ajali uchungu ambaye anasikia at the moment, ajali mawe anayogongwa nayo, lakini uamuzi aliyoweka haumruhusu kuangalia nyuma ama kusikiza uchungu wake, unamruhusu kutazama mbele kule anakokwenda. Such a relationship, God will trust you. And that's why unaona Mungu aliwatrust mitume na great anointing. Ukisoma Acts of the Apostle chapter 4 verse 33. Acts 4:33. Maandiko nasema na mitume wakafanya miujiza mikubwa because of great grace and great power.
Such, look here, and with great power the apostles gave witness to the resurrection of the Lord Jesus Christ, and great grace was upon them. If you want to walk in great grace, your decision to follow Jesus must be one way, must be one thing, not twice. Nimeshaamua. La sivyo, Mungu hatakutrust. If I'm talking to you, can I hear amen? Number two, kubuild uhusiano ambao utafanya Mungu akutrust. It is to seek to know him the more. After umeshaweka uamuzi, number one, decide. Number two, know him, know God. Zaidi, yani utafute maarifa na neno zaidi, ujue Mungu ambaye umeamua kutumikia. Amen. Unajua kuna kitu kimoja wa Kristo tujifundishe. Immediately after tumeokoka, safari haishiangi hapo. Haishiangi hapo. Amua useme basi, maana nimeamua kufuata. Kama Musa in Exodus, nikipata kibali chako Mungu, nifundishe njia zako, nataka nikujue. Hata Paulo alisema the same in Philippians 3:10. I want to know him, Jesus. Because John 17 verse 3 inasema this is life eternal. Ama maisha ya uzima wa milele ni nini? Ni kumjua Mungu na Yesu Kristo aliyetumwa. Hii kitu tunashinda kusema eternal life, eternal life, maisha ya umilele, maisha ya umilele. Na ile kitu nimekuambia kila mtu anatafuta, lakini hiyo haipatiwi kila mtu. Those who have relationship with God. Na uhusiano thabiti. So sijui kwa maisha yako, after uliokoka, uliweka uamuzi wa kukimbizana kujua Mungu, ama ulisimama tu na ukawa mtu wa kuattend church services? Because ukiweka uamuzi useme nataka nimjue Mungu, kuna vitu ambazo utafanya. One, utakuwa mtu wa kusoma Bible because Mungu ako katika neno lake. Kujua Mungu ni kujua yeye ni nani, El Shaddai, majina yake, karakta yake, anatakanga aje, anataka nifanye namna gani, na hiyo kazi anataka ifanywe aje. Kujua Mungu ni kujua njia zake. Sema kujua Mungu ni kujua njia zake. Tiumbie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Make decision. Hii inataka uamuzi, kwa sababu shetani atakuruhusu uokoke ndio, lakini atakufunga hapa kujua Mungu. Utakuwa tu Mkristo ambaye ndio umeokoka, unaenda church, lakini haujui Mungu. Hata ukiulizwa na mtu pale nje Mungu ni nani, unasema Mungu si ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. What are you talking about? You need deep knowledge on God. Na hii lazima uweke uamuzi useme mimi nataka kujua Mungu. Ukiweka hiyo uamuzi, the first thing to know, utalazimika kusoma Bible usiku na mchana. Sema usiku na mchana utalazimika kusoma neno ili umjue Mungu. Because ukishajua Mungu, kuna vile utajua Mungu. Mungu ni kila kitu. Mungu ni muumbaji. Mungu hata hii hewa anapumua, ni yeye anasukuma mapafu yangu, anasukuma hivi na mkono yake. Pumua, pumua. Ndiye anasukuma moyo, piga damu, anasukuma. Mkono wa Mungu unasukuma moyo hivi. Ile siku utajua hivi, utaacha kucheza na Mungu. Ukielewa Mungu, yeye ndiye anasukuma moyo. Yeye ndiye anainua mguu hii.
Unaona umeenda hivi. Ni Mungu anainua juu, si ati maso uko nazo. It is God. The Bible will teach you that. So utarealize hiyo knowledge ama huo ufahamu una solidify your relationship with God such that hakuna pepo inaweza kukuambia anything against God ukakubali. Hata wakati ule wewe ni maskini, ile knowledge uko nayo utakuta ukiconfess, I may be poor but I am God's friend. I may be poor but I am God's friend. Look at Lazarus in the Bible. Alikuwa tu kule chini, lakini alikuwa rafiki ya Mungu. The knowledge will tell you huyu ni nani ambaye unaabudu. Utajikuta tu ukitetemeka. Wengine wakiinua mikono tu hivi, wewe utajikuta unalala chini because unajaribu kuangalia mwenye unaabudu ni nani, na ile knowledge unamjua nayo, unajikuta tu unapigira chini tu unalia tu, oh my God, mercy, you are God, without you I'm nothing, without you I'm nothing. Because ile knowledge uko nayo inakuambia unayemwabudu si mwanadamu, ni Mungu ambaye aliumba vyote na vyote viko ndani yake. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ndio tujenge uhusiano utakaofanya Mungu atutrust na zile vitu tuliandika hapa, lazima tutafute kumjua, tumjue Mungu. Sijui kama ushaiweka uamuzi, because sio uamuzi ya kusema nataka kujua Mungu. Ndio unaona maana watu wengi siku hizi wasomangi Bible, watabeba Bible. Bible ako nayo ya miaka zaidi ya 2, lakini inakaa tu brand new vile alitoa kwa duka. Iko mpya kabisa. Na amemaliza 2 years nayo. It means you don't read your Bible. Hii ikikaa kwa mkono, hata Mungu atajua inakaa kwa mkono. Na bila hiyo uamuzi, without that decision to know God, you will not read this Bible. Utasoma kwa sababu nataka nijue Mungu, maana sitaki kumkosea, nijue anatakaje, nijue anasemaje kuhusu maisha yangu na kazi zangu na everything about me. It will send you to the Bible, to read the Bible. Blessed be the name of Jesus Christ. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. The reason why I'm saying this is this. Unless you have God's trust, you continue to cry. Utazidi kulia. Na uko kanisani tu. Mungu asipokuamini, utakuwa na shida. Uamuzi wako kuwe once. Niliamua, nimeamua. Amua kumjua. Ufahamu Mungu ni nani. Anatakanga aje? Anataka ufanye nini? Na anataka uifanye namna gani? Yeye ni nani kwanza? Who is this God? Anafanya nini? Soma matendo yake kwa Bible. Matendo yake itakuambia yeye ni nani. Alifungua njia kwa maji, bahari ya Shamu. Watu wakapita. Oh my God. What kind of God is this? Aliwalisha wana wa Israeli mikate. Yaani tumnyama tunatoka kule kwa maji. Tunakuja, unaamka asubuhi kwa nyumba unakuta hapo nje nyama imeletwa. Unakula with no struggle. What a God we serve. Hallelujah. The moment you take time kufikiria kuhusu Mungu, utawacha kucheza na Mungu. You become serious with God. Because utakuja kurealize, Holy Spirit atakwambia God is not a man. Vile unaongea hivi ndiye anashika hii Mdomo ya juu anainua, ya chini anapeleka chini, ndio ulimi uweze kutamka neno. Ni Mungu anafanya hivyo, si maso ya mdomo wako. It is God. Ambia mtu ni Mungu. Ambia mtu heshimu Mungu. So to build that trust and greater relationship, we need to know God. Number 3, yale unasoma kwa neno na yale utajua, usiwe mtu tu wa kujua ama mtu wa kuongea. Do not be, let me write it down. Please write down. Do not be a person of talking, hearing, but a doer of the word. Ukitaka kujenga uhusiano mzito na Mungu, lazima ujifundishe. Usiwe mtu tu wa kusikia ama mtu wa kuongea. Don't be a hearer or a teacher or a preacher or mtu ana explain ile kitu umejua kwa wengine. No, but become doer. James chapter 1 verse 22 to 25 on the screen. James 1 22 25. Inasemaje? I have decided to follow Jesus. But listen, but be doers of the word and not hearers only, deceiving yourself. Okay? Next. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, is like a man observing his natural face in the mirror. Next. For he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of a man he is. Angalia mstari wa 25 ile unasema, ndio ujue what I'm telling you. But he who looks into the perfect law of liberty and continues in it. Napenda hiyo. Wale wanasoma neno na wanaendelea ndani yake. Aha. And is not a forgetful hearer. Si mtu anasikia anasahau, but a doer of the work. Inasema nini? This one. Soma Bible yako vizuri. This one will be blessed in what he does. So umeona vile Mungu anasema ile mahali tumeweka cross, tunataka hii, tunataka rest, tunataka hii, hiyo yote imekuwa addressed by verse 25. Ni relationship ambayo inatengenezwa na mtu ambaye sio tu wa kusikia pekee na si mtu tu wa kunena ama kusahau, lakini mtu ambaye ataingia kwa neno na constant ile, Because ability to be there all the time is what tells Jesus we are his children. Ability to be constant in repetition of our practice of faith is what tells Jesus, I am his child. Glory to Jesus Christ. Glory to Jesus Christ. Hallelujah. I like that verse, verse 25 again on the screen. But he, lakini huyu ambaye anaangalia sheria hii iliyokamilika na kuendelea ndani yake, ni neno hiyo, na si mtu wa kusahau anaposikia, lakini mtenda wa matendo, anayetenda yale matendo, huyu mtu. Napenda hiyo mstari. Sema mimi. Siweke jina yako hapa. Huyu mtu nani? I wish ikuwe wewe na mimi. Because Bible says this one will be blessed. So now you can be sure wale wanabarikiwa si wale wanaomba tu pekee, lakini wale wanafanya vile neno inasema, the doers of the word. Hallelujah. Tusimame. For there is no other way to be happy in Jesus Than to trust and obey. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus than to trust and obey. Wale watu mnatafuta happiness, rest, contentment, peace, blessing. Don't only be a man of prayer, but be a man, woman with a relationship with Jesus Christ. Mtu anayeweza kuaminika na Mungu, hata akitoka hapa usiku wa manane, Mungu anajua straight forward anaenda kwa nyumba. Mungu anamwamini. Hata akienda asafiri aende wapi, aende nchi za ng'ambo, Mungu anamwamini, anajua huyu. Hey. Ni kuomba tu, thank you Lord, na kusoma neno na kufanya ile assignment amepewa. Nothing else. No turning back. Aliweka uamuzi once. No turning back. Na akaweka uamuzi pia wa kumjua Mungu. Na then sio kujua tu, lakini kutenda kile anachokijua. So Mungu anamwamini. Na yeye Mungu akisha kuamini hivi na kuambia hakuna baraka utapata. Wangapi hapa wanaweza kuaminika? Bwana asifiwe. Hizi taa zikipotea saa hii, labda kuna simu hapa sitapotea. Utasikia mtu akisema, ai, mbona simu yangu ilikuwa hapa hii? Imeenda wapi? Na uliyekaa na yeye ni ndugu dada katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Lakini simu yangu imeenda wapi? Mwanadamu hawezi kuamini. Do you think God will trust you? And if God cannot trust you, do you think God will bless you? Hey, come on. Tafuta trust ya Mungu kama unataka happiness. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus than to trust and obey. Hallelujah! Tuache kusumbua Mungu saa yote. Mungu, mbona hujanibariki? Mungu, mbona umeonekania ule na mimi hujanionekania? Dada, ndugu, tengeneza uhusiano strong na Jehova. Zaidi ya vile uombavyo utapewa. What you need to build on is trust with God. Can Jesus trust you? If your wife, your husband cannot trust you, your mother, your father, your uncle, your brother cannot trust you, can Jesus trust you really?
No.
Hey, huu nikimpatia shilingi yangu 2,000. Sasa nipatie 2,000 nakurushia. Hiyo ndio siku ya mwisho umemuona. Hata mkikutana naye Sunday church, akiona umekaa pale, anaenda kukaa kona ile. Na ibada ikisemwa neema mapema, ndiye mtu wa kwanza kutoka, msikutane ukamkumbusha zile 2,000. If you cannot be trusted by man, can Jesus trust you? Then kwa nini unasumbua Mungu? God bless me, God bless me. God's blessings at some level are given because of the trust built by the relationship you keep with God. Hallelujah. The relationship you keep with God produces trust. If you are a man, Bible says, those who continue in the perfect law, not only hearers, but doers. The Bible says, this one, this one, this one, this one. What is your name? This one shall be blessed. Hallelujah. Lakini maandiko haijasema huyu anayeomba, huyu anayeenda kanisa, huyu anayebeba Bible. Inasema huyu ambaye ni duara, Aliyeweka uamuzi wa kutenda pasipo na kurudi nyuma, this one shall be blessed by God. Hallelujah. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus than to trust obey. Obedience is the key. Don't trouble God with your tears if you cannot be trusted. Don't trouble God with your tears if you cannot be trusted. Because nimekuambia baraka zingine tunaomba tunapewa, sana sana maombi itakupatia baraka zina limit, ziko na muda mchache. Because Mungu sometimes anashindwa, hebu nimpee kwa sababu anaomba, lakini I don't know about next year kama bado itakuwa. So hata kupea baraka ya all the time, hata kupea limited kidogo, ndio attest your trust. Lakini ukitaka kuchukua the mother of miracles, tengeneza uhusiano. Tengeneza trust na kuaminika na Mungu. The moment utaaminika hivi, yani hata ukiwa wapi, ni Yesu tu. Jesus tu. Yani hata uwe usiku, uwe mchana, uwe peke yako, uwe mko katikati ya watu wengi, Mungu anakuamini tu. Yeye anajua my daughter, my son is a simple man. No matter awe na uchungu mwili, awe hana pesa, he cannot change. God will trust you. God will give you more. The Bible says, this one shall be blessed. I hope it finds your name there. I hope it finds your name there. I hope your name will be written there. Thank you, Jesus. I want you to be someone who can be trusted. Even sometimes, trust ya Mungu, ndio Mungu akutrust. Lazima ufike at some level where people can also trust you. Ukipewa funguo za kampuni, unaweza kuaminika kweli? Mafunguo ya duka, unaweza aminika? Kesho ufungulie watu waingie. Hey, hey, Jesus. Ati funguo imepewa nani? This is how companies are breaking, are failing, governments are whatever, whatever, because lack of trust. Lakini nataka ufike mahali, hata ikiwa usiku, hata ikiwa mchana, hata ukiwa peke yako, hata ukiwa na watu wengi, your heart sings about Jesus, Jesus, Jesus. What is Jesus? Jesus means doing the right thing. Tell your neighbor, Jesus means doing the right thing. Because Jesus is the Word. When you talk about Jesus, you're talking about doing the right thing. You cannot talk about Jesus and you do opposite. That is hypocrisy. Tell your neighbor, you cannot talk about Jesus and you act otherwise. Jesus means do the right thing. Yesu inamaanisha fanya the right thing. If you find me talk about Jesus, is the honor of my soul. If you find me talk about Jesus, is the honor of my soul. Is the honor, is the honor, is the honor of my soul. Is the honor, is the honor, is the honor of my soul. If you find me talk about Jesus, is the honor of my soul. If you find me talk about Jesus, Is the owner of my soul. Is the owner, is the owner, is the owner
Of my
soul. Is the owner, is the owner, is the owner of my soul. Let Jesus own you. Simple. If you are owned by Jesus, people will also trust you. Greater percent, if not all of them, will trust you. If you are not owned by Jesus, people will not also trust you. My prayer is that from today, you build strong, deep relationship with Jesus that will cause Jehovah, God, to trust you. Akikutrust, maisha ya kulialia itaisha. Akikutrust, you don't need kwenda mlimani ndio maombi ijibiwe. No. Akikutrust, anything italetwa. Tell your neighbor, build on your trust. Tell your neighbor, build on your trust. Say it again. Say it again. Come on, I cannot hear you. Build on your trust. Loudly. Jenga kuaminika kwako. Maana hiyo si kitu ya kuomba, hiyo ni kitu ya kufanyia kazi. Namna gani? Unapoanza kufanya the right thing, unafanya kile kinafaa, ukiwa peke yako ama ukiwa na watu, bila supervision, bila hata sheria, unafanya the right thing. The more unaendelea kufanya the right thing, the more unaaminika, the more unaaminika. Because hiki unafanya ndicho kinaitwa Jesus. Jesus means doing the right thing. Na kama unafanya Jesus, Jesus will in turn recommend you to God for blessing. Ataenda kwa Mungu amwambie, this one needs to be blessed. Nani? Duara. Nani? Duara. Anayetenda. Inua sauti yako, mshukuru Bwana kwa neno. Asante Yesu kwa neno. Asante Bwana. Oh, thank you Jesus. What a mighty God we serve. What a love that you have towards us, Lord. Who are we? Who are we? Sisi ni kina nani? Mungu wa mbinguni ukasema nasi. Sisi ni nani Bwana ukatuongelesha? Oh, pokea sifa na utukufu, Mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, Mungu ishiye milele. Utengeneze, tusaidie Bwana kutengeneza kuaminika kwetu, tusaidie kutengeneza uhusiano ulio thabiti, tusaidie, tusaidie, tusaidie katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Tusaidie, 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 tusaidie katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Help us Lord, help us Lord, help us Lord, help us Lord. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tengeneza uhusiano, tengeneza uhusiano. In Jesus Christ's name we pray. And the church here, tell your neighbor, what matters is relationship. Tell him again, what matters is relationship. Kile kinachojalisha zaidi ni uhusiano unaoweka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokutana na Abraham, Genesis 17 from verse 1, anataka kumbariki, kumtumia Abraham, anamdogezea siri, yeah? Anampatia secret. Anamwambia secret ya haya mambo yote nataka kufanya na wewe, na kufanya mtu mkubwa, jina yako kubwa, ulimwengu wote utabarikiwa kupitia wewe, mataifa yote itaitwa vizazi vinavyokufuata. Alimdokezea siri pale mwanzo, akamwambia walk before me. Read your Bible. Alimwambia I am God Almighty. Walk before me blameless. What is the meaning of that? What is the meaning of walk? Meaning of walk Is live a life, build a relationship of blamelessness. Utengeneze uhusiano ambao hauna madoadoa. This is what I wish you in the name of Jesus Christ. This is what I pray for you in the name of Jesus. In Jesus' name we pray. Thank you, Lord.